Tamasha la OneAfricaMusicFest ni tamasha kubwa linalokutanisha mastaa wa Afrika na wale mastaa ambao kutoka nje ya Afrika. Hii inakuja ni baada ya Diamond Platnumz kufanya vizuri kwenye tamasha hilo la OneAfricaMusicFest na kuendelea kuongoza kutajwa kila mara tamasha hilo linapohitajika kufanyika baadhi ya nchi na mabara tofauti. Hii inakuja ni baada ya Diamond Platnumz 2017 kutumia nafasi yake vizuri sana kufanya performance yake kwa mara ya kwanza kwenye tamasha hilo 2017, kufanya vizuri 2018, kufanya vizuri 2019. Of course pia tena ametajwa kufanya performance London pamoja na Dubai pamoja na New York City. Ila kwa sasa tamasha hili limempresent mtu mwingine kutoka East Africa au Tanzania, kwa sasa wakiwa na watu wawili wanaotupresent, wanaotuwakilisha vyema kwenye tamasha hilo.
I think, for the culture to be here in the United States at such a time with so many things going on in the world, I think it's like a big statement that music.
Diamond Platnumz anajivunia kwenye tamasha hilo la OneAfricaMusicFest. Kwanza limempa connection ya kutosha na limempa ujuzi kukutana na watu wengi ambao yeye kwenye maisha yake hakuwahi kuwaza kama huenda siku angekutana nao. Kwa mara ya kwanza 2017 Diamond Platnumz alikutana na Mnyamwezi Swizz Beatz kutoka Marekani, alimeet naye na kuongea baadhi ya vitu kadhaa.
Appreciate it because there's no way we can get there if there's nobody that can hold us up. So we are glad like people supporting us, and we try to move it and we try to push it to the maximum so that we
Tamasha hilo kwa Diamond Platnumz bado limeendelea kuwa zuri kwa upande wa kwake, kwani kila tamasha hilo linapotaka kufanyika nchi yoyote duniani, Diamond Platnumz akosekani kutajwa kwenye list ya performance watakaofanya vizuri kwenye tamasha hilo. Diamond Platnumz anajivunia ni moja performance yake kubwa alizozifanya kwenye tamasha hilo la OneAfricaMusicFest nchini Dubai mwaka 2018.
Your body they shake, my money they wait. Swing it with me. You baby.
Mpaka sasa Diamond Platnumz anaendelea kuongoza kutajwa kwenye tamasha hilo kila siku linavyozidi kwenda. Diamond Platnumz anazidi kufanya vitu vikubwa, na of course wao wanavutiwa na performance za Diamond na mashabiki pia wanavutiwa na performance za Diamond Platnumz all the way from Tanzania. Bwana, sio mbaya. Leo unataka kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasema kwa jina moja tu la GQTVonline. Facebook pia nasema kwa jina moja la GQTVonline. But so next time.
There for you. African queen that I need and I want every day. It's only you. Love babe, shikadaka kona.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.